So dears, niliwaahidi kwamba nitakuja kuonyesha namna gani ambavyo utakuja kujua sehemu kuu tatu za wanja. So tunaanza kwa tundu la pua. Hapo mwanzoni ndo mwanzo wa wanja wako kama hivyo. Halafu kwenye kona ya pua moja kwa moja nyosha mstari, hapo ndipo ambapo kona yako itakaa, na mwisho wa jicho, hapo ndipo mwisho wa wanja wako. Kwa hiyo baada ya hapo tutaanza kujoin, kuunganisha hizo sehemu. Kwa hiyo nitachukua wanja wangu, nitaanza kuunganisha kuanzia sehemu ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Kwa hiyo kwenye sehemu ya pili hapo ndipo kwenye kona. Kwa hiyo tunaanza kuchora kwa kuanzia chini, tunakuwa tunapanda juu. Baada ya kufika hapo tutashuka chini ili kwenda moja kwa moja kwenye mstari wa mwisho ambao unaenda kutuonyesha sehemu ya mwisho wa wanja wetu, kama nilivyokuambia kwenye video iliyopita kwamba wanja wetu au wanja una sehemu tatu, una mwanzo, una katikati au kwenye kona, halafu mwisho kabisa ni sehemu ya mkia au mwisho wa wanja. Baada ya kuchora mstari wa chini, nitachora mstari wa juu kama hivi ambavyo nakuonyesha. Baada ya hapo, nikifika kwenye kona, nitaanza kuunganisha mstari wangu wa juu na wa chini ili uwe kitu kimoja na kuweza kutengeneza mkia wa wanja. Baada ya hapo, nitaanza kujaza katikati kama hivi unavyoona. Kwa hiyo nita fill in wanja wangu vizuri kabisa kwa kutumia angle brush, na angle brush ndiyo brush ambayo tunakuwa tunaitumia kwenye uchoraji wa wanja. Baada ya hapo, kwa mbele nitaanza kuchana nyusi yangu kwa mwelekeo wa juu kama hivyo unavyoona, na baada ya hapo nitachukua concealer yangu kwa ajili ya kuanza sasa kudefine wanja wangu. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa namna gani ambavyo unaweza ukagundua wapi ambapo nyusi yako itaanzia, wapi ni kwenye kona na wapi ni mwishoni. Napenda nikukaribisha wewe ambaye ni mgeni katika YouTube channel yangu. Karibu sana, my name is Tunu. Usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata update zote punde tu ninapokuwa nimeweka kitu kipya katika YouTube channel yangu. Kwa hiyo wewe utakuwa wa kwanza kabisa kupata na notification itakuja kwako kwamba hello, Tunu Designs ameupload new video, kwa hiyo go and watch it. Kwa hiyo usisahau ku like, comment and share kwa yule ambaye unatamani na yeye ajifunze kama sisi ambavyo tunajifunza. Well, nitaenda upande wa concealer. Concealer ambayo naitumia ni MAC Cosmetics brand. Kwa hiyo nitaanza kudefine nyusi yangu vizuri kabisa kama hivyo na kuhakikisha kwamba nyusi yangu naidefine vizuri ili iweze kuniletea muonekano ule ambao mimi ninautaka. Baada ya kuhakikisha kwamba nimenyoosha mstari wangu vizuri, nitaanza kusambaza concealer yangu vizuri kabisa kama hivyo ambavyo unaona, huku nikihakikisha kwamba hakuna hata sehemu moja ambayo wanja wangu utakuwa umepinda. Kwa hiyo nitajitahidi vizuri kabisa kunyoosha vizuri ili wanja wangu ukae vizuri kabisa. For more updates, usisahau kunifollow katika Instagram account yangu ni tunu_designs, Facebook ni same ni tunu_designs. Kwa hiyo kote huko kuna updates mbalimbali. Kama wewe hujanifollow katika Instagram account yangu, tafadhali follow, na hivi karibuni tutakaribia tunafanya give away bomba kabisa ambayo tutatafuta mshindi ambaye atajishindia ofa kabambe. Okay.
Nitaanza kudefine wanja wangu upande wa juu kama hivi ambavyo unaona. Ukiwa unachora wanja wako upande wa juu, anzia nyuma kidogo kama hapa ambapo mimi nilipoanzia. Sijaanzia mwanzoni kama nilivyoanzia upande wa chini. Kwa hiyo nitaanzia upande wa nyuma kidogo, na baada ya kuhakikisha kwamba wanja wangu umenyooka, ndipo nitaanza sasa kusogeza concealer yangu kwa upande wa mbele kama hivi ambavyo naanza sasa kuisogeza. Kwa hiyo nitaanzia juu, nitakuwa nashuka nayo kidogo kidogo mpaka nihakikishe kwamba wanja wangu umekaa vizuri kabisa. Tafadhali kama una swali naomba uulize. Video ambayo itakuja tutakuwa tunaonyeshana ni namna gani ambavyo unaweza ukapaka simple eyeshadow, kwa kuwa tayari tutakuwa tumeshajifunza namna gani ambavyo tunapaka wanja. Well, tafadhali usisahau kusubscribe. And kwa nyusi hii nyingine nitafanya kama nilivyofanya hiyo nyusi ya kwanza, and muonekano wa mwisho utauona katika picha ambayo itakuwepo, kwa sababu nilichora nyusi na baada ya hapo nikafanya ile makeup ambayo mimi nilikuwa nimeintend kuifanya. Kwa hiyo usisahau kusubscribe tafadhali, and for more updates Facebook and Instagram account usisahau kufollow. Kwaherini na karibuni tena katika YouTube channel hii.